Ni mkubwa sana kwa sababu tunatoa huduma zilizo bora sana, tunatoa huduma nzuri, tunawapa elimu wagonjwa wetu, tunawapima vizuri na tunawapa matibabu. Hapa wale ambao tunawagundua wana shida zinazohitaji dawa, wapo ambao tunawapa dawa bure kabisa. Tuna wagonjwa ambao wamekuja bila appointment, lakini pia kuna wagonjwa ambao wameandikisha kuja kuonwa wengi tu. Kwa hiyo na leo ni siku ya pili, tunatazamia kupata wateja wengi zaidi katika kliniki yetu hii maalum. Hili sio banda, hii ni kliniki maalum ya moyo ya VIP. Maeneo mengine ya nchi tunakwenda kama team, tunatoa huduma tunaziita outreach clinics, ambapo tunaona wagonjwa katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, lakini kwa ukanda huu hospitali ya Chato tunafanya kazi nao kwa ushirikiano wa karibu sana. Kemikali mbalimbali zinazotumika katika uchimbaji wa madini na kuandaa madini, bahati nzuri hazina madhara ya moja kwa moja kwenye moyo, isipokuwa wachimbaji na wahusika wote katika sekta hii wanatakiwa kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba kemikali mbalimbali zinazotumika katika kuchimba na kuandaa madini, yale ambayo yanajulikana kuwa na athari za katika afya katika mwili wa binadamu, basi waweze kuzingatia tahadhari. Na hii kwa sababu mwisho wa siku mgonjwa anaweza akaharibika figo, lakini sumu za figo zikaenda zikaharibu moyo. Kwa hiyo wito ambao tunaotoa kwa wahusika wote, wadau wote wanaohusika katika uchimbaji na uandalizi wa madini wazingatie kemikali ambazo zinaweza kuleta athari katika mwili wa binadamu, zinaweza kuleta athari katika moyo, japokuwa athari sio ya moja kwa moja kwenye moyo. Lakini watu wanaofanya kazi katika maeneo haya ya uchimbaji ni watu kama watu wengine katika jamii. Kwa hiyo wako katika hatari ya kupata maradhi ya moyo kama hawatazingatia misingi maalum kwa ajili ya afya, ambayo ni ile tunazungumza: kufanya mazoezi, kutokuwa na uzito uliokithiri, unywaji wa pombe uliopitiliza, uvutaji wa sigara. Hivyo ni vitu ambavyo havifai katika afya. Wanatakiwa wawe wanafanya mazoezi, wanakula mboga na matunda kwa wingi kabisa, ili kulinda afya zao na kujilinda kupata maradhi ya moyo. Watu wetu wa hapa Geita tunawaomba waweze kujitokeza. Tumewaletea huduma hii na sisi utaratibu wetu kama Jakaya Kikwete tunataka na tunawaomba wananchi wasisubiri kuugua. Tunawaita waje kupata huduma hizi, tumewafuata, ni bure, waje wachunguzwe ili tuweze kugundua kama wana shida mapema, waweze kupata matibabu mapema, na wale ambao hawana matatizo basi tuweze kutoa ushauri namna ya kujilinda na namna ya kuishi maisha ambayo ni rafiki kwa afya ya moyo.
Walitangaza huduma kwamba wanatoa huduma za checkups. Kwa hiyo nikaja kwa ajili ya kuja kucheki afya. Kwa hiyo nimehudumiwa vizuri kwa kweli na wanafanya ufuatiliaji. Jana nilichekiwa sukari, pressure, kapimwa uzito, nikamwona daktari kwa ajili ya kucheki uzima wa moyo. Na nikapewa na matokeo yangu hapo hapo kwamba kila kitu kiko sawa. Na kwa ajili ya kuendelea kufuatilia kujenga historia, pamoja na kwamba ni muda mfupi, lakini wanakuwa na ile tabia ya kutaka kujua unaendeleaje au kitu hiki tumekiona leo tu ndivyo ilivyo au kuna kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo leo wakanishauri kuja tena kwa ajili ya kufanya mwendelezo wa ile check up. Kwa hiyo nimechekiwa raundi ya pili leo na kesho pia tena nitatakiwa kuja kwa ajili ya kujenga historia.